Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Karibuni tena katika channel yangu ambayo inaelezea asrari za Qur'ani katika kukidhi haja. Katika video hii nawaletea hadia, zawadi nzuri ambayo ni zawadi miujiza, zawadi kubwa kutoka katika moyo wangu kwa ajili ya nyinyi ambao kwamba nawapenda wafuatiliaji wa channel yangu. Zawadi ambayo kwamba ni kwa ajili ya kuondosha na kupunguza unene na mafuta katika mwili wa mwanadamu. Wale ambao kwamba wao wanasumbuliwa na maradhi ama unene au mafuta katika miili yao, basi hii ndio zawadi ambayo kwamba nimekusudia kuwapatia katika video hii. Na kabla kuanza kuelezea faida kama hii, basi napenda wale ambao kwamba ni mara ya kwanza katika kufuatilia ama kuona channel yangu na kutizama video zangu, basi ningewaomba mujisajili, musubscribe katika channel yangu, vile vile mushare na vile vile mulike katika video zangu na mu click ile kengele ili mpate video nyingi ambazo kwamba nitakuja kuzipost inshallah katika siku zitakazokuja. Kadhalika napenda pia mchangie katika comments zenu kwa kunipa moyo na kunipa shajaa katika kuendeleza na kuchangia katika sunna kama hii ama mwendo kama hii mzuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kabla ya hapo tuanze kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika video hii kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kwa ajili ya kupunguza mwili, mtu ambaye kwamba ana mwili mkubwa, mwili mnene, vile vile ako na mafuta katika mwili wake, basi hii video hasa naikusudia kuwapa tiba wale ambao kwamba wana tatizo kama hili. Na hii faida kama hii itakusaidia wewe ambaye kwamba una tatizo kama hili. Gharama ya matibabu ungeenda pengine ugharimikia pesa nyingi kwa ajili ya kujitibu. Kadhalika upunguze pia mazoezi, pengine kuna watu wengine hawezi kufanya mazoezi. Kwa hivyo video hii inshallah ama faida hii inshallah itakufanya wewe uweze kutibu maradhi kama haya ambayo kwamba yanasumbua watu wengi. Njia ni mbili ambazo kwamba tutazungumza inshallah, na ningependa tufuate polepole katika njia hizi, na ukifuata inavyotakiwa basi inshallah taala matatizo yako yataweza kutatuka. Na faida hii ni siri miongoni mwa siri za Qur'ani, nao ni Suratu Tin. Unachotakiwa ni uwe utafuata utaratibu unaokuja. Number one, ama utaratibu wa kwanza ni uifanye hii kazi kabla ya kula, yani kabla ya kula uifanye hii kazi. Halafu ya pili ni kwamba uwe una tahara, umejitahirisha, uko na udhu kamil, na vile vile uwe ni mwenye kuelekea kibla, kwa sababu Qur'ani ni tukufu. Bila shaka ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutatakiwa tukisoma Qur'ani tuelekee kibla na vile vile tuwe na wudhu. Kadhalika utaisoma Suratu Tin mara moja kabla ya wajiba ama kabla ya kula, iwe ni futur, yani chakula cha asubuhi ama chakula cha mchana ama vile vile chakula cha jioni, utaisoma mara moja. Na kuna siri gani, kuna faida gani ya kuisoma sura hii Suratu Tin kwenye chakula kabla hujakula? Bila shaka miongoni mwa siri zake ambazo kwamba zimefichika ni kwamba husaidia kuweza kutafuna chakula vizuri na kumeza na vile vile kusagika ndani ya tumbo na kukufanya wewe yani ule chakula kinachohitajika katika mwili wako. Bila shaka mwili wa mwanadamu unahitajika uwe na mafungu matatu kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungu la kwanza liwe fungu la chakula, fungu la pili liwe fungu la maji, na fungu la tatu liwe ni fungu la pumzi. Hufai kuzidisha zaidi ya mafungu kama haya. Kwa hakika kuna alaka kubwa kati ya Suratu Tin na tini yenyewe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miujiza yake na utukufu wake ametupatia alaka, mafungamano kati ya Hii tini, faida ndogo tunapenda kuelezea katika video hii ni kwamba yani hili tini lenyewe ambalo kwamba limezungumziwa ndani mwa Qur'ani liko na siri kubwa. Siri yake ni kwamba kuna yani mukawanati fulani ambazo kwamba ziko pale. Lao utakula wewe kwa utaratibu uliokusudiwa, iwe ni tini moja, tini mbili, tini tatu, mfano asubuhi mapema unakula, basi zitasaidia katika kuhifadhi yani viungo vinavyohitajika vya damu. Vile vile inakufanya wewe uwe ni mwenye kupumua vizuri. Vile vile inasaidia kusagika chakula na kupunguza mafuta ndani mwa mwili wako. Kwa hivyo hizi ni baadhi za faida ambazo kwamba zinapatikana katika hii tunda ambalo tini, na subhanallah, angalia hizi faida mbili zimefungamana. Kwa hivyo hiyo ndio tarika ya kwanza ama njia ya kwanza ya kumsaidia mtu kuweza kupunguza wizani ama unene ama mafuta katika mwili wake. Njia ya pili ambayo kwamba napenda kuelezea kwa faida ya watazamaji wafuatiliaji katika video zangu ni kwamba utafuata utaratibu unaokuja. Utaratibu wa kwanza, unachukua maji katika chupa. Maji yenyewe ni yawe saizi ya lita 1.5. Utachukua maji kwenye chupa, maji yenyewe yani size ya lita 1.5. Uhakikisha vile vile uwe na wudhu na uwe umeelekea kibla. Baada ya hapo utachukua ile chupa na uikurubishe kwenye mdomo wako na umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kwa sigha yoyote ambayo kwamba unaikusudia, iwe ni sigha adia, kwa mfano Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ama iwe ni sigha ya Ibrahimia ambayo ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada yake utasoma dhikri ifuatayo ambayo kama ni dhikri mujiz, nayo ni subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, utaisoma mara 7. Kisha utasoma Suratu Tin mara 21 katika yale maji ambayo kwamba umeweka kwenye mdomo wako. Utasoma Suratu Tin mara 21, usome kwa upole na vile vile kwa tarkizi. Kisha utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kwa sigha yoyote, iwe ni sigha adia ama ni sigha Ibrahimia. Halafu ya saba utakunywa yale maji kabla ya kula chakula kwa muda wa dakika 10 ama dakika 15. Kisha utaendelea kufanya njia hizi mbili. Kinachohitajika zaidi ni uhakikisha kwamba wewe wazikusanya njia hizi mbili pamoja, yaani njia ya kwanza ambayo kwamba nimeelezea na njia ya pili ni bora zaidi, kwa sababu zitakusaidia kutimiza yale malengo yako, na vile vile ni amfa na ni nguvu zaidi. Na insha Allahu taala ukifuata utaratibu ambao kwamba nimeelezea kama huu, basi inshallah utaona natija yake ambayo kwamba ni kubwa sana, natija ambayo kwamba ni ajibu. Na hii faida inaweza kutumika kwa mtu yoyote, awe mtu mwenyewe ni mtu mkubwa ama ni mtu mdogo au mwanamume au mwanamke. Vile vile unaweza kumfanyia mtu mwingine ambao kwamba yeye anahitajia pengine hajui kusoma ama hawezi. Kwa hivyo unaweza tumia hii faida ukamfanyia mtu mwingine ambao kwamba wataka kumsaidia. Na kinachohitajika zaidi ni kwamba ufanye haya niliyokuelezea utaratibu huu mara mbili, yani uchanganye, ndio iendelee kwa muda wa mwezi mmoja. Watakiwa uendelee ufanye hivi kwa muda wa mwezi mmoja, na insha Allahu taala baada ya wiki moja utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako kupitia kwa siri kama hii. Kwa hivyo hii ni siri kubwa ambayo kama nimekusudia kuelezea katika video hii, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe manfaa, atunufaishe sote, mimi na wewe ambao kwamba una Tazama video hii ama unafuatilia katika channel hii, na insha Allah taala vile vile usikose kuwaelezea wengine na kuwapatia faida wengine, ili na wao pia wafaidike kwa video kama hii na faida kama hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na vile vile atuepushe kila shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.